Kishki TV, nuru ya dini yako.
Surprise ya aina ya kwanza, tuna tickets za kwenda umra kwa watu watatu. Hii ni upande wa wanawake, kiti nambari 215 baina ya geti nambari 18 19, viti vya bluu mstari wa 32, kiti nambari 100, 200, 215 amepata tiketi ya umra. Na hamia upande wa wanaume, upande wa TV, screen kubwa kuliani mwa TV, geti nambari 1, viti vya kijani mstari wa 32, kiti nambari 1. Aliyekalia kiti nambari 1 huyo naye amepata tiketi ya kwenda umra.
Siku zote hakuna anayejua kesho. Binti huyu amefika hapa kwa ajili ya mapenzi yake tu ya Qur'an, kushuhudia mtanange huu wa fainali ya mashindano makubwa ya Qur'an. Lakini katikati ya shehe kuzungumza, amesikia surprise ya aina yake. Watu wengi sana wamekaa kwenye viti, lakini kiti cha bahati leo ilikuwa ni kiti nambari 215. Hakuna yeyote ambaye anayejua. Hata shehe wakati anatangaza anafahamu namba tu, muhusika hamfahamu. Uzuri ulioje, nafasi ile ikaangukia kwa binti. Tumfahamu binti huyu anatoka wapi na anajisikiaje kwa hili ambalo amekutana nalo. Ndugu yangu, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Unaitwa nani?
Naitwa Mwajuma Omari.
Mwajuma Omari, umetokea wapi?
Sokota.
Sokota. Unasoma?
Hapana.
Unafanya kazi?
Hapana.
Unaishi na nani?
Naishi na shangazi yangu.
Tueleze hisia zako. Mshike.
Nimejisikia furaha kwa sababu sikutegemea kama nitachaguliwa mimi.
Neno lako kwa taasisi ya Al Hikma Foundation unawaambia nini kwa hii surprise ambayo wamekupatia?
Eleza, usilie, jikaze, usitetemeke.
Nashukuru sana.
Naitwa Mustafa Ramadhani, nimetokea Kigamboni.
Ulifika muda gani hapa katika uwanja wa Mkapa leo?
Nimefika kama saa 2 hivi kasoro katika uwanja huu.
Wakati umefika katika mazingira kama haya yalikuwa vipi, na labda kwa nini ulichagua kukaa hapa?
Nilifika hapa nikakuta huko viti vingine vimejaa, hiki ndio kilikuwa kimebakia tu, ili nikakaa hapa hapa.
Ukutoka katika kiti hiki muda wote ulikopo hapa?
Sijatoka.
Umetangazwa kuwa mshindi wa surprise na inshallah utaelekea katika safari ya Umra katika miji mitukufu ya Maka. Unazungumziaje hii?
Sina cha kusema, namshukuru tu Mwenyezi Mungu kwa neema hii. Pia sina cha kusema, alhamdulillah.
Kishki TV, nuru ya dini yako.